Yeah, bana ni aje, it's Little Boy presenter, brand ambassador KINDA. Niko na mwanangu hapa Wapeleke Boba. Sio bana, tutapiga mastori mingi sana kutoka kwa Boba. Boba ni aje?
Kama kawa kaka.
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Kinyonge bwana.
Hamna sio kinyonge, sasa kuna siku ambayo nimekuwa kinyonge.
Mtaani nini kinyamwezi au sio?
Huku ndo mtaani kwetu kama unavyoona mandhari nini ndo hivyo.
Naona umekuwa Wapeleke Gang. Hii ni gang yako rasmi au?
Ya, hiki hapa ni tuseme wazungu wanaita magenge, sijui niseme hivyo labda ni kundi.
Yes. Yeah.
Ila kwamba hiki ni kikundi changu ambacho nipo mimi na wanangu wote wanaonisupport, wanaonikubali. Ndio maana nikaweka Wapeleke Genge, yani ni wazee wa kupeleka tu majeshi mbele.
Wapeleke Gang. Au sio bana?
Hivyo.
Vipi umekirasimisha kikundi chako kwamba kinajulikana au?
Tupo katika mkakati huo wa kurasimisha. As soon tu genge itakuwa wazi na kila mtu ataifahamu.
Yeah.
Yeah.
Sawa Boba. Mwaka 2025 umekuwa mwaka wa aina gani kwako kimuziki na kimaisha?
Au ulikuwa mwaka mzuri kutokana na Boba yule na Boba sasa ni tofauti, kwa sababu mwaka 2025 imenibadilishia maisha, pia imenipigisha hatua. Watu wengi wamenifahamu kwa kupitia muziki wangu. Ya, nahisi watu wengi wanajua kwamba 2025 Boba ndo alipotoka na Boba ndo watu tulipomjua. Hivyo
Kwenye maisha tuzungumzie kwenye maisha sasa, kwenye level ya maisha ambayo ulikuwa unaishi kwenye mwaka 2025 kuna hatua gani umeipiga?
kimaisha.
Yes. Kwa sababu kwenye muziki tunajua ndo mwaka ambao umepata umaarufu mkubwa, watu wamekufahamu, wamekupa shows, wamekupa deals, wamekupa pesa na vitu kama. Sasa kimaisha, unajua sometimes unakuta kuna mabrother ambao wameshatangulia kwenye muziki, wana majina, lakini kwenye level ya maisha still wako kwenye maisha yale yale. Kwako wewe hii imekaje?
Ndo tunakuja kuzungumzia maisha fulani, ni kwamba una nini mpaka sasa hivi muziki imekuwekea hatua.
Yaani umepiga hatua moja mbele au huko nyuma?
Si ndio? Mimi kusema kweli kaka imenibadilishia, lakini haijanibadilishia kivile kutokana kama kila mtu ambacho nitachokuwa nacho atakijua. Ila kiupande wangu mimi imenibadilishia.
Pigisha hatua.
Sehemu niliyokuwa nalala mara kwanza sasa hivi silali na sehemu nzuri.
Yes.
Kuhusu sijui magari sijui nini mimi sina bado, na yani sijui nikwambiaje, yani bado.
Bado uko hatujafika. Yes.
Ila kwamba namshukuru Mungu kwamba sehemu nilikuwa nalala sasa hivi silali, nalala sehemu nzuri ya hivyo.
Na sehemu nzuri. Yes. Boba bado anakaa nyumbani au umeshatoka nyumbani sasa?
Mimi nimeshatoka kaka.
Kitambo sana.
Sasa vyumba vya 35 jamani, kweli ni kosi jamani.
Sasa hivi vyumba vya 35,000 nini kulipia kawaida, usisumbue.
Havitupigi chenga. Sasa show za 50,000 kaka.
Yes.
Hazitupigi chenga.
Sawa Boba. Natamani kufahamu kwenye swala zima la shows, mtu akimhitaji Boba sasa hivi, percent yake iko hela ngapi ili kumpata Boba sasa hivi akupigie show?
Sasa hapo sijui hata nisemaje, kwa sababu ujue ukitaka kumpata Boba kuna hatua fulani hivi inabidi uzifuate, ukutane na uongozi wake.
Yes.
Uongozi sasa ndio itajua wewe unajadili nini na uongozi wangu, kwamba itavyokuwa mimi nitaambiwa tu twende ukafanye kazi, oh siendi kufanya kazi.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo Boba yupo under management, kuna management rasmi ambayo inawakusimamia.
Sina management, ila kuna mtu tu ambaye ametokea ananisimamia, ananielekeza, mdogo wangu fanya hivi, muziki fanya hivi, mtu asikuzoee fanya hivi hivyo. Ila sio kama ni management ambayo ananimiliki kuhusu kula nini, mavazi, kila kitu anajua yeye. Hapana, haiko hivyo. Yeah.
Sawa Boba, natamani pia kufahamu kwenye swala zima la link yako wewe na Miso. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukakutana na Miso kwanza, alafu moment mnatengeneza vile vibiti vyenu vile, ilikuwaje pia?
Miso kwanza ana mchango mkubwa mpaka sasa hivi. Mkubwa sana kutoka Miso. Nakumbuka show yangu ya kwanza nakutana naye ilikuwa Kawe. So unajua Miso ni mtu mkubwa, hamna asiyemjua kwa sasa TZ, nje pia kiufupi kwamba ni mtu mkubwa, ni DJ, yani ni DJ mkubwa mkubwa sana. Mimi nikamfuata, ni aje kaka, Wapeleke Boba. Mimi nakubali sana mdogo wangu na vibe na kile kibegi chako kile. Akamwambia hivyo hivyo kaka, tunapambana, si unajua kazini chizi, nyumbani faza.
Yes.
Basi poa mdogo wangu, itavyokuwa tutajulishana, tukagawana mawasiliano hivyo. Tukaanza long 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 long, tukapiga simu, vipi kaka, lini tunaua? Au siwaze mdogo wangu, kuna vipengele vyangu havijakaa sawa, ila tutau. Ndio ikaja ikatukuta kuua ni siku ya Christmas.
Christmas.
Siku moja, biti moja, watu wawili. Kwamba inakuja kuongeleka, tumekutana ma professional.
Au sio?
Siku moja kazi imetimia na siku moja kazi imepandishwa.
Na imeanza kutembea siku hiyo hiyo.
Na siku hiyo hiyo imeanza kutembea. Yaani kwamba nazungumzia I mean appreciate yani blaza kwamba mdogo wangu mimi nataka nifanye kazi na wewe. Na kuna kazi nyingi ambazo mimi na Misso tutaendelea kuzifanya na siwezi kuziongelea sana, ila tambueni tu kwamba ndugu wa Tanzania, waandishi wa habari, kuna kazi nyingi mimi na Misso.
Yes.
Yeah, ameamua kunishika mkono blaza. Yeah.
Sawa Boba, ile beat au ile idea ni wewe ndio ulipendekeza ukaiweka mezani kwamba brother tupige hii tuingize hivi vitu, au ni yeye ndo alisema mdogo wangu sasa mimi na beat yangu hii hapa nataka tuingizie vitu ndani?
Yeye kuna kitu kimoja hivi sisi binadamu tumewekewa kinaitwa idea. Ujue Misso alitoa idea yake na mimi nikatoa idea yangu. Blaza alinitumia kuna beat ilikuwa kali sana kipindi hicho nimekaa ghetto na wanangu. Sasa sijawahi kufanya kazi na Misso, afu ndo mara ya kwanza Misso kanitumia. Oi, beat mbona kali, yani kali kinoma. Nipo na wanangu hapo. Tumesikiliza, tumesikiliza, tumesikiliza. Akasema blaza beat tuue hii. Akaniambia njoo nyumbani. Ndio siku ambayo kushoot ni tarehe 25.
Yes.
Njoo nyumbani. Nikaenda mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani. Aliniambia niende saa 7, mimi nikaenda saa 10.
Saa 10 jioni.
Eh bwana, muda ule yani ulinitupa mkono. Nikaenda blaza kunitupa, sio mtu labda anasema atajishaua, sio yani ni kujishaua labda. Mimi sio yuko peace sana hivyo, yani ana love, unajua.
Yes.
Kweli tumefika pale, blaza akasema tungepata kofia za Christmas ingekuwa unyama sana.
Niko unyama.
Nikamwambia sasa hapa blaza kofia tunapata wapi? Unajua ni siku ya Christmas kila mtu anauza kofia bei yake. Wanangu na kutafuta kofia, kofia, kofia. Tukakosa. Tukasema hapa haina jinsi, tuwe tu hivi hivi.
Tuwe hivi hivi.
Akalipiga sasa lile jingle bell, jingle bell. Tuwe hili, nikamwambia haina noma kaka, tuwe hili hili. Akaniambia sasa sikiliza. Wewe linyonge lipige afu mimi kuna vitu nitaviongezea.
Ataviongezea.
Kwa hiyo mimi nikapiga pale jingle bell mbele akamaliza yeye. Ndio ilivyokuwa na tulishoot siku ile ile. Yaani tulitumia nusu saa kurekodi, tukatumia nusu saa kutoka pale kuwafuata wazee wa makoti.
Nice. Ili mshuti.
Ili tushoot.
Yes.
Muda umetuma mkono, Misso akasema hapa tuna shoot.
Au sio?
Yaani iwe isiwe tuna shoot. Basi tukamshukuru Mungu tukaua jambo vizuri, kaka kalipandisha. Hivyo.
Sawa Boba. Hivi ule utundu utundu ule ambao unaoingizia kwenye mabiti, ule utundu utundu ule umeutoa wapi? Kwa sababu yani ni kitu fulani hivi, kwa mfano akisema dogo Paten wapeleke Boba, afu tin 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 unapiga vile ule utundu utundu ule dambu dambu umeutoa wapi?
Yaani ile inakuja automatic, sisi ni ma DJ kwamba kila mtu anajua msanii akisema kitu fulani inabidi ufanye kitu fulani. Kwa hiyo kwamba mimi na Paten tushajiwekea kitu fulani, anajua kabisa Boba nikimwambia kitu fulani anafanya kitu fulani. Kwa hiyo ndo hivyo tulivyojiwekea. Lakini kwamba ule utundu mimi nimeanza kujifunza kitambo na hii historia itakuja kunitoka hata nije kuwa mzee kiasi gani. Kwamba mimi mjomba wangu alikuwa na kompyuta, nishajifunza kwenye kompyuta yake. Nishaenda kwenye mavigodoro kumwangalia DJ nini anafanya. Sasa kwetu kuna kompyuta, kwa nini sijui? Kwa hiyo mimi nilianza kuupenda muziki muda. Yaani kwamba utundu sijui piga hiki piga hichi kwenye damu. Dakika 2 na kupiga bolingo, dakika 2 na kupiga kwaya.
Yes.
Tunaondoka.
Kwa hivyo DJ ulijifunza kutoka kwa mtaani, kutoka kwa mjomba, na nyumbani kuna kompyuta.
Uswahilini kabisa ni vigodoro kabisa, mtu pigwa panga sikio kufa hapo yani. Hivyo yani kwamba sisi tushaishi maisha fulani hivi ya vigodoro mpaka tulipofikia hapa tunamshukuru sana Mungu. Hivyo kaka.
Mwaka huu hapa 2026 tumeuanza sasa. Leo ni tarehe 9, tarehe ngapi? Tarehe 9? Yeah, leo ni tarehe 9. Wewe sasa na mwanao Paten, au sio bana? Mwaka huu hapa huu mnatuletea maajabu gani kwenye industry? Kwa sababu mwaka jana mmeua kinoma noma, mafande manini manini huko.
Kwa sasa mimi siwezi kusema tutaua kiasi gani kwa sababu Mungu ndo anaipanga, au sio?
Unapanga hiki kiende?
Idea ni nyingi, msanii anatoa idea ni nyingi, Boba anatoa idea ni nyingi. Kwa hiyo mimi nitafanya kitu fulani katika posting zangu, msanii kakielewa kitu fulani, tutakaa chini, tutadiscuss hiki tutakifanya. Watanzania wamekipenda sasa, kitabidi kiachiwe watu wakisikilize. Yeah. Kwa hiyo mimi sijui msanii huko kapanga nini mabomu yake, ila kila mtu na kwake na kila mtu kapanga mabomu yake. Ila mimi naamini kwamba idea nyingi zinazotrend all digital platform ni zile ambazo ni clip tuseme bwana Paten jana kapiga kitu fulani hivi kipi umekisikia? Hivyo. Kwamba mimi naamini idea ni nyingi zipo. Hatujui Watanzania watapenda idea gani. Tumeona tumekuja na Singeli Bakola, tunachana.
Hivyo.
Sawa, kuna level yoyote ya maisha ambayo wakati uko street sasa una hustle ulikuwa unatamani kuishi na sasa hivi kidogo unaona muziki pamoja na UDJ unakupeleka kwenye ile level ya maisha ambayo ulikuwa unatamani kuishi?
Yeah, DJ umenipigisha hatua kubwa sana, yani sana sana sana. Kutokana na mimi nishatamani kuwa mtu fulani, niwe na kitu fulani, kwa sasa ninacho, naishi nacho hivyo. Yani kwamba nimeamini kwamba kipaji chako ndo kazi yako.
Yes.
Mimi ndo naamini sasa hivi. Unajua kuna watu walishasemaga atafikia wapi yule, itakuwa vipi sijui.
Sure. Yes.
Lakini kwamba mimi sikusikiliza, kikubwa nilizingatia kipaji changu, fuata muziki wangu, nisha hustle bwana, nishalipo 3000, sina hiyo mpaka sasa hivi nalipo 20,000, sometimes silipwi.
Sometimes ulipwi. Yes.
Natembea kutoka hapa hadi huko.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba maendeleo yapo nilikuwa nayatamani na bado mengine nayatamani zaidi nifikie.
Maendeleo.
Naamini kwamba Mungu yupo atanisaidia. Mimi kama kijana wake nitapambana, kwa sababu Mungu hawezi kukusaidia kama upambani.
Yeah, sure.
Utasema tu Mungu nisaidie, umekaa nyumbani kikufuate.
Haiwezekani.
Haiwezekani, lazima upambane.
Lazima ujitume au sio?
Kwa hiyo mimi naamini one day nitakuwa mtu fulani ya zaidi ya hapo.
Sawa, Boba. Nataka nifahamu hichi kitu cha kiuzushi kidogo. Sio bana, lakini natamani kusikia kutoka kwako. Boba ana mpenzi?
Brother, mimi sina mpenzi na kwa sasa sina, yani sina hata dalili kwamba kusema mimi jamani, mpenzi wangu sasa mimi ni huyu. Sina hiyo dalili. Au sijui uko mtandaoni, sijui nini nini, mchumba sijui nini, hao wote watembelea mgongo wa Boba, basi akaunti zikue hivyo. Ila sio kwamba bado ni labda kwa ndugu yangu, mimi sijui ndugu yangu, ila mi bado
Ndugu yako kwani yeye ana mpenzi?
mimi sijui kwa sababu hajawahi kunitambulisha. Labda ni adui wa kimya kimya kama Vietnam mabomu chini ya ardhi kuna lipuka baadaye, siwezi jua.
Yes.
Yeah.
Sawa, DM yako lakini vipi? Wa dada nini, mishangazi?
Hiyo ipo kwa mtu maarufu, kwa mtu anayejulikana. Sio maarufu, tukisema maarufu ni watu wakubwa tunazungumzia. Kwa watu wanaojulikana waliopiga stage kutoka hapo kwenda hapo. Hiyo ni ipo. Mimi nina DM nahisi 999 plus.
Na huwa unazijibu za wadada.
Sijibu, mimi naangaliaga tu nikikuta.
Bwana Boba, tuelezee kidogo kuhusiana na ngoma ya Sikupendi. Mara ya kwanza inasikika sound uliipiga wewe kwenye moja ya media, ngoma inapiga kipande kile kika trendi, baadaye ndo ngoma ikaja kurekodiwa ikaachiliwa, lakini hatujakuja kusikia jina lako likitajwa Wapeleke Boba wala na ngoma ilianzia kwako, tunasikia watu wengine. Hii wanaipokeaje na management yako pamoja na Paten, mnazungumza vipi?
Afu hii ngoja niweke sawa. Ujue ndugu waandishi, nyie sio wa kwanza kuuliza hiki kitu kwamba mimi nilishaulizwa na watu wengi wengi sana kutokana na vipi Paten mimi ambaye nazungumzia ndugu mwandishi kwamba aliipiga mtu mwingine, ila kwamba hiyo biti ilikuja kwamba mimi ninayo. Kwa hiyo mimi nilianza kuipiga kwenye show, yani tuseme mimi nilipiga kama training, lakini ilikuwa isharekodiwa hiyo biti. Yani ile biti nilikuwa napiga mimi ni nyingine, ila tofauti biti ya mara ya kwanza Paten alikuwa kasharekodia. Unaona Paten akiwa anaimba kuna ile shika, kuna ile zima, ile biti ilikuwa hajazima, ile biti ilipigwa ni special kwa ajili ya kurekodi. Sasa mimi nilikuwa naweza nikapiga ninavyotaka mimi sasa. Naizima, naifanyaje? Nimepiga bezi, sijapiga bezi, yani popote mimi nilikuwa nafanya. Lakini kwamba mimi na Paten ndio kukaa chini tukasema hapa tunapiga biti sasa. Ili biti linaenda studio. Anaenda kukaa Boba huko kwenye biti, mambo mengine yanafuata. Mimi sijawahi kupiga kwamba Paten yeye watu wake ni hao kina Good Master ya wanafanya kazi hivyo. Ila ile biti alipiga rafiki yangu anaitwa Duli Kibodi, ni producer mpya ambaye anasumbua huko kwenye all digital platform, anaitwa Duli Kibodi, ni wa Mbagala huko. Alipiga, mimi nikaipiga na mimi kwenye show ikaenda, lakini kwamba mimi na Paten hatuna ngoma yoyote ambayo tumekaa chini tukafanya alafu ikakaa jingo ya Wapeleke Boba. Hamna.
Kwa hivyo kwa maana rahisi sana tunaweza tukasema kwamba biti huwa zinatengenezwa au sio bana studio kwa ajili ya kurekodi, lakini wewe kama DJ lazima uwe na zile biti ili iwe mpate urahisi wa kutembea nazo anapofanya show, si ndio?
Ya, kwa sababu gani navyosema hivyo, tofauti na tofautisha sasa kati ya ma DJ na maproducer. Umeona producer tuseme labda example Excuse Pablo, wale ni watu ambao wanapiga kitu kwa muda mrefu. Yaani wale ndo wale wanapika, sisi tunakula, wale wanapika. Sasa sisi tunavipika kwa sababu vya kwetu ni virahisi, yani kuvipika kwa sababu naweza nikachukua tu kijiko nikakipiga ta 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 ta, lakini Nikaingia kwenye fuelo hapo kwenye mzigo nikaupiga tena upya, ni kile kijiko kile kile nikakipiga kama vile nikakitoa na nikakipiga vizuri tu.
Kwa hiyo Boba, unataka kuniambia kwamba ile ngoma wakati mnafanya show ilikuwa tayari, kwa maana ya kwamba ngoma ilikuwa haijatoka, lakini beat ulipiga ile ile, melody jamaa akaua ile ile, ilikuwa ngoma tayari isharekodiwa ila bado haijatoka.
Ile ilikuwa ni beat, ngoma ilikuwa haijarekodiwa. Paten alikuwa na idea, sio ngoma yote. Ndio maana alikuwa anaimba nusu kwenye show. Alikuwa anaimba sikupendi nusu, sio yote. Na mimi ndio nilivyopiga beat kwa sababu beat ilikuwa lishanyongwa na msanii kalipenda beat la huku, siwezi kumforce aimbe beat la huku. Hivyo ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo msanii karekodia beat la Duli kibodi, nyimbo inaanza nyuma, kaka sijui gudi, sijui kaka Duli. Mimi sitaki kujua.
Sawa bana, na tumalize mzee wangu. Nilikuwa na DJ Boba, au sio bana? Shukrani sana kwa time yako mtaani Kinyamwezi, wana ni wengi wamepoa. Sio bana, tutakutana tena siku nyingine mzee wangu. Unasemaje?
Haina noma mzee, itavokuwa simu zitaita.